Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana katika Top Mastori. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na siko peke yangu, niko na Yes, bwana, katika Top Mastori tumeandalia story kibao zaidi, lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond pamoja na Harmonize bado hakuna ambaye ameweza kumfollow mwenzie, licha ya kuwa karibu sana na tumeona wakiwa pamoja.
Lecto TZ.
Tulizania kwamba kila kitu kimeenda sawa bin sawia, lakini bado kila mtu amemfollow mwenzie katika peji zao za Instagram, na nimekuwa nikifuatilia sana peji zao kwa sababu tumeona kwamba wamekutanishwa pamoja.
Yeah. Za Instagram, yeah.
Je, kwamba kile ambacho watu wamekizania kwamba still watakuwa pamoja na katika baadhi ya mitandao ya kijamii itakuwaje? Nikawa nafuatilia sana katika peji zao, lakini bado naona Diamond amemunfollow Harmonize, Harmonize amemunfollow Diamond. Kwako Recto, hawa watu tumeona kwamba before walikuwa na utofauti, kila mtu akamunfollow mwenzie, umeona, kila mtu akamunfollow mwenzie, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia bado hakuna mtu ambaye amemfollow mwenzie.
Yeah. Yeah.
Kwako kulikuwa kuna haja ya Diamond ama Harmonize kutomfollow mwenzie?
Hapo kwa tuseme, maana sasa hivi hapa naongelea watu wengi, unajua? Yeah, hapa hivi ninavyozungumza naongelea watu wengi, unajua? Yeah, so kulikuwa hamna haja ya kutokuwa friend katika mitandao ya kijamii. Yaani kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa ma friend katika mitandao ya kijamii, haswa kama hiyo Instagram, Twitter, unajua, na mitandao mingine. Kwa sababu yani hapo wanawaaminisha kwamba baadhi ya watu kwamba kweli ulikuwa ni unafiki au ulikuwa ni real friends, unajua?
Okay.
Yeah, kwa kitendo ambacho wameonyesha pale Ikulu, ni Ikulu? Yeah.
Yes.
Kwa kitendo ambacho wameonyesha Ikulu kwamba walikuwa pamoja, umeona? Hivyo wanakumbatiana nini, ni design fulani kama watu ambao walimisiana kwa muda mrefu.
Alright.
So kulikuwa hamna haja ya kuwa tena ni unfriend katika mitandao ya kijamii.
Kulikuwa hakuna haja ya kutokuwa marafiki katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Lakini ikiangalia tangu Harmonize atoke WCB Wasafi, mtu ambaye ameweza yani watu ambao wamewafollow katika ukurasa wake wa Instagram ambao wapo ndani ya familia ya WCB nikimaanisha Wasafi ni Lavalava pamoja na dadake Diamond Esma Platnumz ambao Harmonize ameweza kuwafollow.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakina Mbosso, wakina Zuchu na wengineo huko, Harmonize bado amewapiga unfollow. Pengine kwamba hii kitu kimziki ama kiuhalisia unaionaje kwamba kuwapiga follow wengine na kuwa follow wawili tu, ina maana kwamba Harmonize kuna kitu ambacho amefanya kibaya zaidi?
Yeah. Yeah. Unajua kwa upande mwingine sometime nayo unasema kwamba da, shobo zikizidi sana unajua unazalilika. Ya, unazalilika.
Shobo zikizidi sana.
So ukijinyenyekeza sana kwa mtu kwa muda mrefu pia thamani yako inashuka, unajua.
Yes. Alright.
So maybe labda kwa upande wa Harmonize nahisi maybe hakuna tatizo, kwa sababu hata baadhi ya maneno ya Harmonize sometime anasemaga kwamba yani yule mtu yuko hivi na hivi na hivi, unajua, yani kwamba hajawahi kumuongelea mabaya Diamond, unajua.
Okay.
Yeah, pia vile vile kwa upande wa Diamond, japo watu wanasema kwamba Diamond sometime anaweza akaongea lakini ana mambo fulani hivi sijui ya, yani anaweza akaongea hivi afu ni tofauti na vitendo, unajua.
Okay. Yeah.
So hivyo yani sijajua kwa upande wa Diamond anaichukulia vipi hilo, lakini kwa Harmonize nahisi hamna shida, kwa sababu hata ukiona baadhi ya watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, Harmonize amewafollow katika baadhi ya mitandao ya kijamii.
Baadhi, so wote.
Yeah. Yeah, sio baadhi.
Baadhi, so wote. Lakini nikwambie kitu kimoja Recto. Nikwambie kitu kimoja Recto, tukizungumzia katika masuala ya hiki kitu ambacho kimetokea Diamond pamoja na Harmonize.
Yeah.
Mmoja hapo anawaza kwamba nani aanze, Diamond aanze kunifollow mimi ama Harmonize aanze kunifollow mimi. Ndio kitu ambacho pengine kinapelekea baadhi ya ama kinapelekea kati ya watu wawili kwanza nani aanze kumfollow mwenzie. Kama unakumbuka wakati ambapo walivyokutana Ikulu, Diamond alianza kuposti picha akiwa pamoja na Harmonize ile ya tatu ile, and then akashusha na caption kwamba watoto wa mama Kizimkazi, ndio.
Yeah. Yeah. Kizimkazi, yeah.
Kwa muda mchache Harmonize naye akaja akaposti katika Insta story yake kwamba akaposti ile video Sheikh Abdul, naam naam Sheikh, umeona, akashusha ka ujumbe fulani hivi.
Akaposti. Yeah. Yeah.
Lakini kale ka ujumbe kalikuwa kana rangi nyekundu, akakuonekana vizuri.
Yeah.
Maana ya kupost ile video na yale maneno haikuonekana. Lakini kwa hiki kitu ambacho bado kipo kwamba Diamond still amemunfollow Harmonize, Harmonize amemunfollow Diamond, pengine kwamba wanategeana nani aanze kumfollow mwenzie.
Yeah, kwa sababu unajua hapo ukifikiria kwa haraka haraka kwa akili za kawaida kwamba unakuja kuona kitu kimoja kwamba hata ukikumbuka Harmonize alivyokuwa Moshi, alisema kauli fulani hivi kwamba yeye sasa hivi ameshakuwa nani?
Yes. Yeah. Kubwa.
Amekuwa mkubwa, so ya amekuwa tajiri, kwa haina haja ya kufanyaje.
Tajiri. Hivi unavyoona Harmonize amekuwa tajiri.
Kwa namna moja au nyingine ni mtu ambaye huwezi ukamfananisha na alivyokuwa.
Lakini unaamini kama ni tajiri?
Yeah. Unajua
Sasa okay fine. Katika mastaa Harmonize unaweka katika mastaa ambao wana pesa mkwanja mrefu, Harmonize namba ngapi?
yeah. Katika Bongo Flava Harmonize au angalia chati, yani angalia chati.
Kwako wewe eh? No. Yaani sitaki kuangalia chat.
Yeah.
Nataka view yako wewe. Harmonize unaweka namba ngapi?
Kwa upande wangu mimi naweza nikamweka namba 3.
Namba 3.
Yeah.
Ambapo namba 1,
Namba 1 lazima atakuwa Diamond.
namba 2. So lazima ama kwako unaona kwamba namba 1?
Kwa sababu
Ukisema lazima it means kwamba wewe mwenyewe una uhakika na jibu lako.
I mean namba 1 Diamond.
Kwa hiyo tunaweka mstari kwamba Diamond namba 1.
Yeah. Yeah.
Namba 2
Namba 2 naweza tukasema maybe labda huyu wa kike huyu ana hela hela naye.
nani? Nani wa kike nani?
Ya kaka.
Niambie nani? Nandy au?
Kizazi kipya.
Nandy au?
Kaka. Sasa Nandy ana hela naye pia.
Kwa namba 1 Diamond, namba 2 Nandy.
Nandy. Nandy ana hela mzee. Nandy ana hela.
We.
Nandy ana hela.
Rayvanny.
Rayvanny bado amfikii Nandy.
Eh? Lady Jaydee.
Au unaongelea legend, naongelea hao sasa hivi.
No. Still bado ni mwanamuziki by the way. Nazungumzia kwamba wanamuziki ambao wanaongoza kwa mkwanja mrefu kwa view yako wewe.
Kwa view yangu mimi kuna Diamond, umeona eh?
Si ndio?
Kuna huyo Lady Jaydee, umeona?
Wewe umesema namba 1 Diamond, namba 2 Zuchu. Na no, Nandy, si ndio?
Nandy. Na kwa sasa hivi yani ambao wapo wote.
Namba 3? Okay fine, okay fine. Sisi tunaacha kazi kwa mashabiki. Mashabiki jamani, chonde chonde. Nataka muweze kusaisha hii kwa Recto kwamba yeye anasema kwamba wasanii ambao wanaongoza kwa utajiri namba 1 hapa Tanzania Diamond Platnumz, namba 2 Nandy kwake Recto, and then namba 3 Harmonize.
Nandy. Yeah.
So tunaacha hii quiz kwa kwenu nyinyi, mtuambie namba 1 nani, namba 2 nani, na mpaka namba 3 nani. Tuendelee na kile ambacho wazungumza.
Tuje katika mada yetu ya.
Yes.
Sasa katika swala la hilo swala la kufollow na kumunfollow mtu, si ndio?
Yeah.
Yeah, hiyo tuje pale pale katika international music. Unajua wale ni wasanii wakubwa, si ndio?
Yes.
Na ukiangalia katika background za some stories za wasanii wakubwa ambao hata Tanzania au nje ya Tanzania katika international, unajua mabifu ya kisanii yanapelekea madhara makubwa sana.
Oh yeah.
Unajua?
Mabifu ya kisanii yanapelekea madhara makubwa sana.
Yeah.
Kama yapi?
Yeah, ukiangalia hata kama hivyo, yani kwamba unaweza, yani tunaweza tukashangaa tunakikosa ghafla kitu ambacho tulichokuwa tunakitegemea au tunakipenda.
No, kama yapi? Okay fine.
Yeah.
Tuwape faida wa mashabiki.
Yeah.
Ndio. Beef la Diamond na Harmonize
Yeah.
limetoa faida gani ama halijatoa faida?
Kwa upande wa challenge kuna faida.
Okay.
Yeah.
Kuna faida.
Yeah.
Kwamba faida yake ni nini?
Faida kwamba imeweza kugawanyika, yani imeeleweka kwamba kuna upinzani kati ya mashabiki wa huku na wa huku. Kwa hiyo katika hizo naniu, yani difference zao mbili, au sio, zimeweza kutengeneza mashabiki ambao wao mashabiki sasa wanasupport upande huu na upande huu pia wanasupport.
Okay.
So imeweza kupelekea kwamba watu wengi wamekuwa sasa hivi wanaupenda mziki.
Kwa point yako ni kwamba tunaamini kwamba katika beef la Diamond na Harmonize, Harmonize ndo kazaliwa kuwa mkubwa.
Yeah. Harmonize?
Kazaliwa kuwa mkubwa kupitia beef hilo.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwamba beef sometimes inakuza mziki wetu.
Yeah, so umeona hata katika Simba na Yanga, brother.
Sasa Simba na Yanga na beef kaka.
Kuna watu yani unajua yeah.
Ule ni ushindani, unajua kuna ushindani wengine una faida kubwa sana, ambapo bwana tunashindana lakini lengo letu hii tufanye kitu kifani bora, si ndio?
Ndio. Yeah.
Na kule ushindani kabisa bwana, mimi na tuna tofauti kabisa, tuongee fresh, yani tukutane ile ndita ndita kweli. Kwa kitu ambacho mimi nazungumzia hapa, kati ya Harmonize na Diamond wakati wapo katika beef, tuliona kabisa kwamba Harmonize akatake over nafasi ya Alikiba.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Kwamba kaonekana kwamba beef la Diamond na Alikiba la kawaida sana, lakini beef la Harmonize na Diamond ni kubwa sana kiasi kwamba watu kawa wanampenda Harmonize wakati ambapo kulikuwa na yani Harmonize kama alikuwa anatakiwa fan hivi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndo pale ambapo Harmonize alikuwa kwa haraka sana, and that's why mashabiki wa Harmonize wakawa wanasema kwamba kuungana na Diamond amewaibisha sana mashabiki wake.
Yeah.
Na kuna watu wasema kwamba utapelekea wewe mziki wako kushuka. Unaamini katika hilo kwanza?
Yeah, kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema ndio kwamba yani beef lake yeye na Diamond kwamba unaweza wakija pia, yani ukiangalia kwa namna moja au nyingine Harmonize akatokea akajirudi tena kwa Diamond akawa kitu kimoja, pia inaweza ikampelekea yeye hatari katika mziki wake, kwa sababu baadhi ya mashabiki wanaweza wakamsaliti.
Yes. Yeah. Yes. Oh yeah. Oh.
Ya, wanaweza wakaona kwa nini amefanya hivi na sisi tupo upande wake. Kama kuna jamaa mmoja alisema kwamba sijui ni meneja Dingano, sijui ni nani, I don't know ni nani, alisema kwamba yani kuna baadhi no, ni H Baba yule.
Okay.
Ya, alisema kwamba unajua yeye yule ni Team Diamond. Alisema kwamba Harmonize beef lake hili limetokea sijui nini, kuna baadhi ya mashabiki wameenda sana kwake na ni mashabiki ambao wamemuibia nani? Amemuibia Diamond kwa sababu ya wanamuonea huruma kwa kile ambacho anakisema au kile ambacho kimemtokea.
Yeah.
Right? So hivyo kwa wale watu sasa ambao kama anavyosema kwamba walimuonea huruma kwa jinsi ambavyo alivyofanyiwa, sijui kulipishwa hela na hivi na hivi, sinajua na baadhi ya matukio. So hivyo yani anaweza akawapoteza kwa muda mchache sana.
Okay, sasa sisi tunapigia mstari kwa kumalizia kwamba nini komenti yako ama unashauri nini kwa hiki ambacho tumekizungumzia?
Yeah.
Diamond kutomfollow Harmonize, still kutomfollow Harmonize, and Harmonize kutomfollow Diamond. What's your comment?
Tuachie mashabiki.
Tuachie mashabiki.
Tuachie mashabiki.
Lakini mimi nataka comment yako.
Comment yangu. Okay. Comment yangu mimi ni kwamba sio vizuri kile ambacho wametuonyesha baadhi ya watu si tumependa. Kwa upande wangu mimi nimependa, unajua eh? Yeah, nimependa.
Penda nini?
Nimependa kwamba yani wawe pamoja. Bifu sio zuri.
Umependa Diamond na Harmonize wawe pamoja. Tuna conclude hapo.
Yeah, wani yeah.
Okay, mashabiki kazi ni kwenu. Lakini pia mwenyewe katika side yangu mimi naona kwamba tuache kila mtu apambanie kivyake vyake.
Aha. Sawa.
Kwa sababu kuna watu walimpenda Harmonize akiwa ana struggle mwenyewe, kuto kutumia nguvu yoyote.
Yeah. Yeah.
Na kuna watu ambao walikuwa wanaona kabisa yes, Diamond kapata mtu wa kumchallenge, kwa sababu tunaona kabisa Diamond peke yake hakuna mtu wa kuweza kumchallenge, lakini tumeona Harmonize amekuja kumchallenge sana. Kwa hiyo mimi naona kabisa kila mtu apambane kivyake vyake. That is my view.
Oh.
Okay, sasa shabiki wewe kazi yako ni moja. Shabiki wewe kazi yako ni moja. Utatuambia pale kwenye comment. Wewe ushauri wako ni nini kwa Diamond kutomfollow Harmonize ama Harmonize kutomfollow Diamond?
Ni sawa.
Ni sawa? Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Lakini pia nilikuwa sipo peke yangu, nilikuwa
Recto TZ.
na kufikia hapa sisi hatuna la ziada.
Yeah.
We signing out.
Bye bye.